Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo, Mungu akubariki sana popote ulipo unapofuatilia mafundisho haya. Uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe bara la Afrika, uwe nje ya Afrika, uwe Asia na popote pale Amerika, Europe, kokote ulipo, Mungu akubariki sana kwa kuwa umechagua kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu, na Mungu atakuinua na Mungu atakujalia uweze kulielewa neno lake liwe msaada katika maisha yako ya kila siku. Leo ninalo somo na somo hili limebeba kichwa cha somo kinachosema usiache kuomba hata iweje. Usiache kuomba ama usiache kusali hata iweje. Fanya maombi kila siku, usiache kusali. Usipuuze, usiache kusali. Usiache kusali. Na kwa nini? Nitakupa sababu tatu. Sababu ya kwanza, ulinzi. Sababu ya pili, akiba. Sababu ya tatu, kuharakisha mambo. Ulinzi, akiba na kuharakisha mambo. Mimi nakupa sababu tatu tu, inaweza zikawa nyingi zipo, ila mimi somo langu leo nataka nikupe sababu tatu ya kwa nini usiache kuomba. Na kabla sijaendelea mbali, leo nitaanza na somo ambalo natoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 aya ya 25. Mathayo sura ya 13 aya 25. Hebu twende tukasome kwanza hapa, alafu tuzungumze mimi na wewe kwa nini usiache kuomba. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Watu walipofanya nini? Walipolala. Hii ndio sababu ya msingi kabisa na kuambia usiache kuomba. Utakapolala bila kuomba, ndipo adui atakapokutazama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akiona mfumo wako ndio huo, atakuvamia, kwa sababu atakuwa amesha kuelewa kwamba una tabia ya kuacha kuomba. Kuacha kuomba ni sawasawa kabisa na mtu ambaye anazoea taratibu taratibu kuacha nyumba yake milango wazi. Yaani anaondoka kwenye shughuli zake, anaenda kwenye majukumu yake, lakini anaacha milango wazi. Kwa hiyo anayeacha nyumba milango wazi na wewe ambaye unalala bila kuomba mnafanana tabia. Majanga atakayoyapata mtu ambaye anaacha milango wazi na majanga atakayoyapata wewe ambaye una tabia ya kulala bila kuomba yanafanana. Kwa sababu maisha yako yana malango. Yana malango ya baraka na yana malango ambayo adui anaweza akaingia akazipoka hizo baraka au akazifisha hizo baraka akakusababishia uharibifu. Kumbuka shetani yupo kwa kazi maalum: kuua, kuharibu na kuangamiza. Anaua, anaharibu, anaangamiza. Kwa shetani, lugha nyepesi, ni mharibifu. Bila kujali anakuja kwa uso mng'avu, mzuri, wa upendo na maneno ya ulaghai kwa kiwango gani au kwa kiasi gani. Kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo kama una tabia, hata mwizi akija kuiba kwako, ukiona umeibiwa nyumbani kwako, nikwambie tu, huyo mwizi sio mara ya kwanza anakuja. Alikuchunguza vizuri tu, akajua, kumbe huyu ana tabia hii. Kwa tabia hii mimi nikiingilia hapa naweza nikafanya mambo yangu nikafanikiwa. Anawekaga funguo wapi? Anachaga tu afunge. Kumbe anakuvizia tu. Wewe ukitoka anakusindikiza. Ukipanda gari anarudi, anaingia ndani, anafanya mambo yake, anaondoka. Neno la Mungu linatuambia walipolala ndipo shetani akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Ngano ni zao jema. Magugu ni majani ambayo yanaharibu. Sasa inawezekana wewe unamtumikia Mungu, unampenda Mungu, una utamaduni wa kuomba. Kwa hiyo utakapolala bila kuomba, ukianza kuzoea tabia ya kulala bila kuomba, maana yake adui ataingia ndani yako, alafu atapanda magugu. Atakapopanda magugu ataanza kukuzonga. Ulikuwa na tabia ya kusali, ukaacha kusali, yakipandwa magugu ndo utaacha kabisa. Kwa sababu hiyo tabia itazidi kufishwa, itafishwa kabisa na magugu. Kwa sababu magugu yakiwa mengi, lile zao ambalo umelipanda halitoweza kustawi.
Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tabia zile za kimungu ambazo unazo, magugu yanapozidi kukua yatakubana. Alafu sasa utaona maisha yale ambayo ulikuwa unaishi ya tabia ya kimungu yanabadilika. Tabia ya upendo inaanza kuondoka ndani yako, siku la magugu. Tabia ya kusaidia watu inaanza kuondoka. Magugu taarifa nini? Yameota. Yameotaje? Uliacha kuomba, adui akapanda magugu, akapanda zao, akapanda mapandikizi ambayo sio yale ambayo yanampendeza Mungu. Hii ni sababu ya kwanza inakuambia usiache kuomba. Sababu ya pili ni akiba. Unapokuwa unaomba, unapokuwa na utaratibu wa kuomba, kuna siku unaweza ukashikika. Kuna siku unaweza ukapata ugonjwa au ukawa katika maeneo ambayo hauwezi kuomba kama ulivyozoea. Kwa mfano, unaweza ukawekwa katika mazingira ambayo yani hakuna uhuru wa kuomba. Yani mahali ulipo unaweza ukaomba kimya kimya, sio uombe kama ulivyozoea kuomba. Ama unaweza ukawa katika mazingira ya ugonjwa ambao hauwezi tena kuamka kuomba. Unaumwa kiasi kwamba huwezi kujisimamia kwenye kuomba. Inaweza kutokea. Unaweza hata usilazwe, lakini tu vile unavyoumwa hata nyumbani kwako ukashindwa kusali kama kawaida. Sasa hapa ndipo akiba yako ya maombi itakapotumika, kwamba Mungu nirehemu sawa sawa na kile kiasi ambacho nilikuwa naomba, nilikuwa nasali, nilikuwa na kusifu na kukuabudu nilipokuwa na afya yangu. Sasa hivi sina afya, naomba uniponye kupitia maombi yale nilikuwa naomba. Kwa hiyo maombi yale yanakuwa akiba katika maisha yako. Mungu anatazama anasema, kweli huyu alikuwa ananitumikia vizuri, huyu alikuwa anasali sana, huyu alikuwa anaomba sana. Akiba ya maombi itakusaidia. Lakini jambo la tatu, kuharakisha mambo. Sema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kumbe ombeni ilifanya nini? Upewe. Kwa kuna jambo Mungu anaweza akawa ameahidi kukupa, lakini unavyoliomba unaliharakisha lije. Kwamba Mungu nisaidie, Mungu naomba ili, Mungu nijalie hiki. Unavyoomba, unaomba, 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 matokeo yake Mungu anasema nimekusikia. Lakini kumbe usingeomba, pengine jambo ambalo litakuwa litimie kwa miaka miwili au mitatu, unashangaa linakwenda miaka 7, 8, 9. Kwamba Mungu alikupangia miaka hiyo, lakini umeomba ukaliharakisha jambo likaja mapema. Unapoomba kuna vitu vinakuja haraka, kuna vitu ambavyo pengine hata hukustahili, lakini kwa kuwa umeomba Mungu anasema ameomba hiki, ngoja nimpatie na kitu kingine. Kwa hiyo maombi yanaharakisha mambo. Kuna vitu ambavyo kwako vinaweza kama vinakutatiza. Kuna maisha fulani, labda lifestyle, labda mfumo wako wa maisha, labda familia yako, labda watoto wako hawaendi vizuri. Unaenda kumwomba nani? Mungu. Unapoomba anaharakisha kile kitu kinafanyika kwa haraka. Lakini ungekaa kimya, ungeshangaa watoto wanafeli, watoto wanaangamia, watoto wanaishia mitihani yao hawafaulu, wamefeli. Lakini umeomba, Mungu ameharakisha maombi yako. Walipaswa kurudia, pengine hawarudii, amewaharakisha kwenye elimu yao. Maombi yanasababisha kitu kije kwa haraka. Maombi yanakivuta kitu. Unapoomba kwa kumaanisha, unavuta katika ulimwengu wa roho. Maombi ni maneno, na siku zote kadiri jambo unavyozidi kulisema ndivyo unavyoliita. Ndio maana kuna kitu ukiwa unakirudia rudia mara kwa mara, chunguza, huwa kinatokea. Kwa nini? Umekivuta katika ulimwengu wa roho, umekivuta katika maombi. Unapokitamka kitu mara kwa mara huwa kinakuwa. Mauti na uzima ujia katika uwezo wa ulimi, Mithali 18:21 kama sijakosea. Mauti na uzima. Kumbe uzima upo juu ya katika uwezo wa ulimi. Uzima upo katika uwezo wa ulimi. Kwa unapotamka kwa kinywa chako, maana yake unakifanya kile kitu kilete matokeo. Unaweza kukiharakisha ama unaweza ukasababisha kilete matokeo. Unapokitamka kitu mara 4 mara 5 au kila siku asubuhi ukaamua kusema jambo fulani, mimi si wa hivi, mimi si wa hali ya chini, mimi ni wa viwango vya juu sana. Iwe tabia yako, tabia yako, tabia yako. Maana yake nini? Kuna kitu utakuwa unakiharakisha kifanyike kwa haraka, kitatokea kwa sababu ni utaratibu wako. Ndio maana kuna baadhi ya sala ukiwa na sala mara kwa mara, ile sala itakuletea matokeo ya haraka sana, kwa sababu umekuwa ni kama wimbo wako. Kwa hiyo maombi yana vitu vitatu ambavyo ukivifanya, ukiwa mwaminifu katika maombi vitatokea: ulinzi, akiba ya maombi, pamoja na kuharakisha mambo. Kwa hiyo usichukulie swala la mzaha sana kuomba. Jitahidi kuwa unaomba kila siku, jitahidi kuwa unasali kila siku.
Yaani sio lazima uweze kusali muda mrefu, lakini weka utaratibu kwamba mimi kila siku siwezi kulala bila kuomba. Haiwezekani. Siwezi kulala bila kuomba. Kila siku nitaomba. Itakusaidia sana. Tuliposema maombi ni ulinzi, yanalinda vitu vingi sana. Maombi unapokuwa unaomba kila wakati, mazingira unayoishi yanakuwa na ulinzi. Mazingira yako ya hapo ulipo yanakuwa na ulinzi. Kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga na umekuwa ni mtu wa kuomba sana, ujue kabisa watu ambao uko nao kwenye nyumba wanalindwa kwa sababu yako. Kwa hiyo maombi yana kazi kubwa sana. Inawezekana adui atakuja kukuvamia, inawezekana mwizi atakuja kuingia katika nyumba yako. Kwa sababu ya maombi tu Mungu akampeperusha. Maombi ni ulinzi, usipuuze. Kwa hiyo jitahidi uwe unaomba kila inapoitwa leo, usiache kuomba hata iweje. Popote ulipo usiache kuomba hata iweje. Usikubali ukalala bila kuomba, usikubali. Jitahidi hata maombi yawe mafupi, jitahidi uwe umeomba. Jitahidi sana uwe umeomba. Hasa maombi ya kushukuru, maombi ya ulinzi na kujikabidhi kwa Mungu. Usikubali ukalala hivi hivi. Usikubali, kwa sababu tabia inapoanza inainua. Na maombi unapokuwa unaomba kuna vitu vinajengeka. Halafu unapoacha kuomba vile vitu vinaporomoka ama vinaharibika. Nitakupa mfano. Unapokuwa unaomba ni sasa unajenga ukuta wa tofali. Unapozidi kuomba ule ukuta unazidi kuongezewa matofali. Kumbuka adui naye yupo kazini. Wewe unapoweka matofali, unapoomba, yeye anatuma makombora kuvunja matofali. Ndio ulinzi huu na ndio akiba. Kwa unapoomba sana, unapoomba sana, unapoomba sana inakuwa akiba, unakuwa na ukuta mkubwa. Kwa adui akikupiga wewe mpaka adui aje kukufikia ulishapona siku nyingi. Unaweza hata kujitetea, unaweza hata kuomba vizuri tu. Lakini ukiacha kuomba, ule ukuta uliojenga adui anaupiga tu ta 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 mpaka tofali la mwisho anapata tundu. Akipata tundu tu anakupiga. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kuomba, ukuta haujengwi sana, haujengwi tena. Maana yake nini? Umeruhusu adui anapiga ukuta wako ulioujenga mpaka ameubomoa. Sasa jiulize swali. Maombi unayoomba yanafanana na ukuta wenye ukubwa gani? Sasa hapo ndipo itakapotegemea jinsi gani adui ataweza kukupiga utakapoacha kuomba. Kwa hiyo kuomba ni muhimu sana. Jenga ukuta, jenga ukuta, jenga ukuta, usiache kujenga ukuta. Ukitenda dhambi unaharibu ukuta. Adui akikupiga anaharibu ukuta, na tumekuwa tukitenda dhambi kila inapoitwa leo. Kwa hiyo jitahidi kuomba ili ukuta wako uwe imara. Kila adui anapokuja kukuvamia kukute upo imara. Unajua unaweza ukajiona una afya, unaweza ukajiona mambo yanaenda vizuri, unaweza ukajiona uko vizuri kabisa, lakini kumbe adui anakuinda masaa 24. Ni vile tu kwa sababu unaomba kila wakati, anashindwa aingilie wapi. Kila akijaribu kuingia anakutana na ukuta wa moto. Kila akijaribu kuingia anakutana na ukuta wa moto. Kila akijaribu kuingia anakutana na ukuta wa moto. Kwa hivyo mpendwa, usiache kuomba. Hii ni kwa nini nimekuambia uombe. Fanya maombi kila siku, usiache kuomba hata iweje, usiache kuomba. Huo ndio ulinzi wako na hayo ndiyo maisha yako. Ukiacha kuomba, jiandae kuona mambo yako jinsi yanavyokwenda kuharibika. Mungu akubariki kwa kufuatilia somo hili fupi kabisa, lakini na imani kwamba kuna kitu utakuwa umepata kupitia somo hili. Endelea kushare mafundisho yako kwa watu wengine. Wapo watu yamkini wanatamani sana kupata mafundisho kama haya, lakini hata hawayajui yanapatikana wapi. Wengine hawana simu ambazo wanaweza kuingia kwenye mitandao kama hivi. Basi ukiwa nao wape wasikilize, ama unaweza ukawawekea kwenye audio, ukawapa kwenye simu zao ambazo zinaweza zikasupport audio, wakasikiliza maombi na mafundisho, utakuwa umewasaidia. Share tu kwa watu wengine kadiri uwezavyo, na Mungu atakubariki. Kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu, na kualika uweze kusubscribe kwenye channel yetu, bonyeza button ya kulike pamoja na kengele, na utakuwa wa kwanza kupata mafundisho haya tutakapokuwa tunayatuma. Lakini vile vile kama umebarikiwa, unaweza ukacomment hapo kwenye comment section. Unaweza ukacomment Mungu alichokutendea, Mungu jinsi alivyokubariki, na utazidi kuinuliwa. Unahitaji mazungumzo private, personal, namba za simu ziko hapo, unaweza ukatupigia.
Lakini hiyo namba ya mwisho 729 na 719 0781, hiyo ni namba ya WhatsApp, unaweza ukasave tukawasiliana kwa WhatsApp. Inawezekana kwa mazingira ambayo huwezi kupiga simu, unaweza tukawasiliana kwa WhatsApp pia popote ulipo. Hata watu wengi wa nje ya nchi tunawasiliana kwa njia hiyo, wanatupigia simu kwa njia ya WhatsApp, tunaweza kuwasiliana kwa njia hiyo na mambo yanakuwa mepesi kabisa, na Mungu atakubariki popote ulipo. Pia naendelea kukutangazia ya kwamba kila Jumapili tunakuwa live saa 8 na dakika 30 mpaka saa 9 na dakika 30 kwa kipindi cha lisaa moja tunakuwa live kwa mafundisho kama haya, kwa maombi, maombezi pamoja na ushauri kila Jumapili. Tukipata baraka nyingine tutakuwa live hata usiku kwa ajili ya maombi ya usiku, lakini kwa sasa bado haijakaa sawa sawa, ila tunatangazia tu kwamba kila Jumapili tunakuwa live muda huo wa saa 8:30 mpaka saa 9:30. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na TikTok, na Mungu atakubariki sana. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga, kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo tunasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Hadi wakati mwingine, bye bye.